Wakati huo huo, Tobias Chanji alifululiza hadi eneo bunge la Elwako huko kaunti ya Mandera kushuhudia taharuki na hali ya hatihati ambayo imewakumba wakazi wakati wa mazishi ya watu wawili ambao walipigwa risasi na kufariki mnamo siku ya Jumanne. Na wakati wa maombi yao, raia mwingine naye akapigwa risasi na polisi hadi kufa polisi walipokuwa wakiwatawanya waandamanaji. Tobias Chanji aliyekuwa Mandera na kushuhudia visa hivi anatupa ripoti hii.
Ilikuwa mbio na kutifuana kwa hapa na pale kati ya polisi na kundi la vijana waliokuwa wamechoma magurudumu ya gari wakiandamana kwa ghadhabu kuhusu mauaji ya watatu hao waliojumuisha kaka wawili na binamu mmoja. Watatu hao ni Ali Ibrahim Hassan, Siadi Ibrahim Hassan na Sadamu Ali. Na jinsi moshi ulipokuwa unafuka, kulikuwa na kijana wa miaka 26 aliyelala kando kwa maumivu baada ya kukutwa na risasi na kuifanya idadi ya waliopigwa risasi kufikia 4.
Kama sisi ni wananchi ya Kenya, hii serikali kama anataka kulinda sisi ulinde, kama hataki ondoke, bali hawa wanaishi sasa kumaliza wananchi. Mwenye anachunga mbuzi, mwenye anachunga ng'ombe, yeye anamaliza watoto kila siku, watoto maka 30, maka 10 watoto. Sasa ile jamaa ile inauawa iko mwanamke mbili, iko watoto 20. Sasa watoto hii sasa serikali achukue alinde.
Sasa sisi swali letu kama wa vijana wa Elwak tunataka kuuliza serikali kama ukweli hii maeneo ya Elwak, hii maeneo ya Elwak ni kweli ni kama ni Kenya.
Ni kwanza kufanya demonstration ni haki iko kwenye katiba, ni haki ya kila Mkenya kufanya demonstration, lakini wanafaa wafanye katika kulingana na sheria. Lakini huyu jamaa mwenye aliuawa, kijana mdogo ambaye na ni mwanafunzi na ni mtoto wa shule, hiyo kisa imeleta huzuni.
Inadaiwa kuwa watatu hao walichukuliwa siku ya Jumanne na polisi wa kitengo cha Anti-Stock Theft Unit na kisha kupatikana siku ya Jumatano eneo la Elram wakiwa wamefariki. Japo maelezo zaidi ya watatu hao hayajabainishwa wazi, kuna duru zinazosema kuwa ni wanachama wa Al-Qaeda linaloegemea upande wa harakati Shababu Mujahideen. Wenyeji na viongozi wakiongozwa na mbunge Adan Sheikh hawakubaliani na madai haya, wakisisitiza kuwa ingekuwa vyema watatu hao kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
We believe these are innocent young souls. We don't know who basically did what they did, but we are told that the government agencies involved in which are supposed to be protecting these wananchi were the same ones who are now responsible for this act of cowardice, killing people at point blank. This is totally unacceptable, and we demand explanation from the authorities involved.
Lakini siku ile watu watakufa, ambayo wananchi wa kawaida watakufa, ndio tutasikia Al-Shabaab ameuawa. Lakini siku moja hatujaona Al-Shabaab na askari wamepigana na wameua Al-Shabaab. Kwa hiyo maka yote. Sasa wananchi wamekuwa victim kila upande. Upande wa Al-Shabaab naua, wale wamebaki jeshi wanaua.
Kwa wakati huo wamewalaumu polisi na kuwataka vilevile vijana kutojihusisha na visa vya utovu wa nidhamu.
And I want to condemn also the boys, the violence has no place. Na nataka hii shida ambayo tunaye iweze kusimama mara moja, kwa sababu vijana hivyo sio njia ambayo tunaweza kutafuta suluhu.
Nyuma yangu ni wakazi wa Elwak wakiwa na miili mitatu iliyopigwa risasi hiyo jana, lakini kwa sasa wanatafakari kuhusiana na jamaa ambaye amepigwa risasi hii leo. Maswali yakiwa chungu nzima kuhusiana na mauaji haya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mandera.